Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So leo nataka tupige story fulani nimecheki hapo ya mother fulani. Okay, hii story ni sometimes opportunities uji present. Unaona cheki opportunity nikitake naweza omoka nayo. It's a good opportunity. Na si I involve kuibia msee ama kucheza watu. So it's a good opportunity. Let me see how it works out. So mother alikuwa anafanya kazi kwa building fulani town Kenya. So akiwa tu kwa building yake ako deployed kama guard. Mchinese akacheck in kwa hiyo building, akamove in huko. Akuwa anakaa huko. After a few days akamcheki cheki, akaja akamwambia ni aje, na cheki unapiga job fiti sana hapa. Kuna vile ningetaka kusaidia, uko very hard working. Kuna vile ningetaka kusaidia. Mother akakuwa like, this is an opportunity nimejipresent na nakula ngori, ni sawa. Ni sawa. Kamuuliza ni aje? Kaambia ni aje tupatane siku fulani kama uko kazi tuongee. So wakapatana, wakaenda wakabonga, ikakuwa ni huyu mother akaenda na beshte yake hapo kaa witness, wakabonga. Huyu msee akamwambia ataka kuinvest in kuuza magari, kuimport magari and spare parts. So wanataka wa join pamoja, juu ni Mkenya na yeye ni ya foreigner, itakuwa easy tukiwa na Mkenya kumove around. So juu ni Mkenya, tufungue kampuni and then utakuwa co-director na shareholder. So mother akakuwa iko fiti. That means nikiwa director niko mafutani pia, juu pia nitakuwa na run vitu hapo, yes, lakini pia nitakuwa mafutani na nita see how the business ina run na niko na shares pia. So ikakuwa hawa si ikabaki ni wa Chinese wawili na huyu mother. Kampuni ikafunguliwa vizuri sana, akaambia utakuwa co-directors na utapata shares. Kampuni kufunguliwa in 2012. By the way, sikusema ilikuwa when, this is 2012 ndio wamepatana. So kampuni ikaanza job, ikaenda ikaenda, at a point sasa vitu zikaanza kuchange change. Akaambiwa unajua ni aje, tutakuwa tunakulipa na commission, si salary. Unacheki initially ulikuwa director na shareholder, sasa umeambiwa utalipwa commission na si salary. So kama hujui kufungua kampuni Kenya, unaweza fungua na partners, unaweza weka partners wangapi? Unaweza weka partners kadhaa, but sasa shares unaweza weka partners as many partners as possible if your number of shares zinagawanwa. So unapata kama unasema uko na 100 shares, hizi 100 shares tunazidivide mara tatu. So at least wange divide kama tuseme equally ingekuwa better, but I think vile hizi shares ziko divided, huyu mother hakupata shares mob, so still hakuwa na say kwa hii kampuni juu hao wa Chinese ndio wako na say sana. Nacheki. So what happened is 2018 hivi naona si asharusha, ashaambiwa utapata do na commission. Ashatoka ile kazi ya guard, akaona ni sawa, acha basi nikule commission yangu fiti, nijitume niuze, nikule commission. Tuna import magari and tunauza spare parts. So wakasukuma wakasukuma wakasukuma. The reason why lazima wa Chinese wangefungua kampuni na Mkenya ni cause PIN inahitajika. KRA PIN yako inahitajika. Nitatumia KRA PIN yangu ili ikiwe na kampuni. So KRA PIN yangu nimetumika na kampuni. Anything niko linked na kampuni. So that is it sasa. So 2018 ikafika, KRA wakamrushia barua, akamwambia ni aje, kuna vile tax hajalipwa, fanya mambo. So, unacheki. So wakaambia huyu mother pia kuna vile tax hajalipwa, fanya mambo. Mother akaambia kampuni ni aje, changamkieni tax hamjalipa, mna import tu na amclear tax. Chinese akaambia usijali, usijali, tutashughulikia. Haya, haya. Akaambiwa enda fanya kazi kwa ground huko. So hiyo video ndio inacheza hapa. Enda fanya kazi kwa ground huko. Mother akaendelea kujituma, kujituma, kujituma. 2022 barua ingine ikatumwa. Akamwambia tena ni aje, KRA kuna vile inadai do yao juu bado kwa hivi na hivi na hivi. Mchina akamwambia usijali, nitashughulikia hiyo story. Haya. Sasa this year 2025 akatumiwa barua ingine na akaitwa na DCI. Akaambiwa ni aje, kuna magari umeimport na huja clear tax. Tax size imefika 12M. We. Sasa imagine anadaiwa 12M, yeye uando na commission, si kama profit kama director z, yeye analipangwa na commission. Ukipiga uchangamke, uze spare parts ama uze ndai, commission uko nayo.
So saizi anadaiwa 12M na KRA. Ndio unashangaa utadu nini? Kwambia Mchina, Mchina akamwambia usijali, hiyo mambo nitasota, utacha nini nini nini. Few days Mchinese akamwambia ni aje, hiyo mambo nimemaliza, KRA sasa wako sawa. But sasa mother anamwambia si mambo na kumaliza, nataka documents ume clear tax. Juu KRA anytime watakam kwangu watakuwa nakuja na same thing, ni aje tax huja clear. Saizi tu wanaweza ikanyagia, umebonga na msee, umemwona za macho amekanyagia, but atarudi tena tax huja clear. So mother kwanza kumwambia ni aje nipatie documents. Mchinese anamwambia nishaongea na msee wa KRA. Yeye anamwambia si story na kuongea, ni story na documents that umeclear hii tax ya 12M. So hata nikafikiria if tax ilikuwa imefika 12M, walikuwa busy, ilikuwa ya fiti, walikuwa wanapiga biz vizuri sana. But huyu Mchinese hataki kulipa tax. But niko sure kama niko wao angefanya hivyo for those years kutoka 2012 until 2025 kuna kulipa tax. So mother akachekia hapa hapa itakuwa ngori. Hii kesi itakuja tu kuniangukia. So akaambia Mchinese ni aje, fanya hivi, toa pin yangu kwa kampuni, mi nijitoe, nyinyi mbaki na kampuni juu at the end of the day mi huwa sikuli vile nyinyi mnadishi. Nyinyi mnadishi fiti, nyinyi mko ma directors. So Mchinese anamwambia aje, siuishie wewe toka kwa kampuni. So between this time that amekuwa akiambia huyu msee ya clear tax, walikuwa nasumbuana sumbuana. So Mchinese anakuwa rude kwake, anamwambia ni aje, wewe toka kwa kampuni, enda nini, unatuibia nini nini. So unajua sometimes kampuni itakuenda uende wanakufrustrate tu wewe ujitoe. So alikuwa anafanya kitu kaa hiyo. So anamwambia wewe ishia, wewe ishia. But unaona hawezi jitoa juu pin yake iko linked na hii kampuni. Whatever she does still hii kampuni pin yake ilitumika. So lazima kwanza ikuwe cleared. Wachange hizo pin na nini. So Mchinese anaanza kumwambia yeah, you're an evil woman, yeah, nini nini nini. About in tu hapa na watu mob, the court will punish you. But si story na court kupunish, tuweke feelings kando, ni story na kulipa 12M. Unaona? So saa hizi mother ametokea anasema asaidiwe na kina Sonko na nini. But I think hiyo si kitu ya kusaidiwa na kina Sonko. Juu ni hizi tuende kwa koti ama makarao ni aje? Ninyi wenye kampuni mnalipa ama mtachukua kampuni mshughulike na KRA baadaye, tutachukua na pini yetu, haya chukueni. So huyu Mchinese inafika to an extent whereby anasema that huyu mother alimuuzia pini yake 30K. So nikaimagine nikuuzia pini yangu 30K, utumie pini yangu fanya biz hizi zako za matako, alafu tax nilipe. Chiki haiwezi make sense, mbona nikuuzie pini yangu 30K nikijuanga anything nitafanya nayo itanirudia. So mother amekata hiyo story. Uzuri ule witness alienda na yeye hiyo siku ya kupeana pin alikuwa hapo, wakisaini ma document kwa lawyer na nini alikuwa hapo. Juu kila kitu ilifanywa vizuri. But I think hapo kwa shares ndio alichezwa. Juu kuna vile zinafaa kujazwa. If sisi wote ni co-directors, tunafaa kujaza sisi wote iko shares na tusign. So maybe possibly walimsainia na wakajaza kuna shares kiasi. That's why wanaweza make decision yeni kwa kampuni na asikuwa involved. Juu lazima ukienda kuregister kampuni lazima uweke directors kadhaa hapo kama wako na shares ni ngapi. So huyu mother sasa ako katika hiyo place ya ni koti ni makarao ama ni akina Sonko. Mimi nadhani hii kesi inaweza kuwa koti ni better off. Joto ukisikiza hizo conversation za huyu mother na huyu Mchinese, yeye anamwambia tu uko evil nini, the court will punish us, ulikuwa unatuibia. Tunashangaa mbona mnaleta hizi story zote, si mchange tu pin. Yeye anamwambia ni sawa, hizo zote wachana nazo, changeini pin yangu, tumieni pin nyingine, si yangu. That is it. I think ukishatoa pin yako, still kampuni ina exist, tax zitabaki tu kwa kampuni. I think that's how it is. So hiyo ndio kitu tu anawaambia ni aje, hata si do, hata kina Sonko I think aendi kwa juu ya do, anaenda kwa juu ya process. Nisaidieni kujitoa kwa hii ngori, niachie wa Chinese na ngori yao. So vile nimecheki story nikafikiria sometimes msee ucheki ka opportunity kama jipresent, unaona inaweza kuwa fiti sana. But the problem normally is either mimi nimeona unajituma, ni nitakutumia wewe kujituma kwako nitakutumia and I give you Not half, less than half. Unaona, juu saa zingine unapatanga huyu msee ni mfiti sana na kuongea na watu, so acha tufungue kampuni na yeye, tutakuwa tunafanya this thing that amekuwa akifanya, but shares mimi niko na mob, mimi niko tuseme na 80%, wewe uko na 20%. In case of anything, always ni mimi na make decision juu niko na more than half. Lakini wacheki ni opportunity fiti imejipresent, unaona? But unapata most of the times mnapatanga hapa lazima kuna msee anatumika. Mbona mimi? Unaona? Mbona ukaangalia huku kuona uko na unisaidie? That's why sometimes nakuanga na issue na anything enye ni free. Najuanga hii kikam free iko na strings attached. Mbona ni mimi unataka kupea hii kitu? Mbona ni mimi tu napatia hii kitu? So kuna konga always there is a question. Free, yeah. Come connect. Unashanga mbona mimi? Unacheki. Kuna zile vitu yes, msee ni best yako anaweza kuwa mgeni aje, kuna hii, changamka hapa. Hiyo ni fiti. But msee tu random sikujui ukujui niambie, shika hii ni sijui nini. Inakuanga ni inafaa nafikiria toi sana. Hapa lazima nagongwa kitu hapa. Juu vitu za bure zinakuwa tricky sana. Always there is something going on hapa. Hapa kuna kitu sielewi what's going on here. So huyo mother akapata amejiweka kwa hiyo situation. Mchinese anaweza enda mtata kakanuka anaenda tu kwao. Mother atabaki na hiyo ngori. So manze jo sometimes inakuwa tricky sana. Juu kampuni kama ina import magari na spare parts, that means wako na do. But sasa wanafanya hizi tabia juu ni mtaa na si kwao. Juu niko sure kama ni kwao ingekuwa ni ngori, angekuwa sha nyongo ama kitu kama hiyo. Juu mbona una fail kunini zi? Changamka hapa, lipa tax. So hopefully huyo mother atapata usaidizi. And manze hiyo story ikuwe resolved ni mbaya sana. So that means kila msee akuange rada na documents zake. Juu hiyo KRA PIN, ID, msee anafaa kuwa rada nazo sana. Na msee yote atakwambia tufungue kampuni. Kampuni unafaa kujua iko na shares ngapi, iko na directors wangapi, nani ana signature una sign. Juu all that cause itahusika zote kutoa do, kufanya nini, do itakutolewa kwa account unahusika. Bila hizo itakuwa ni ngumu sana, unaweza pata unachezwa ama unawekwa kwa ngori na gava, na gava hapo akikaa KRA huwezi anza kuambia ati story ya nini ama nini. Na check. So anyway, hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
KRA wanadaisha pesa ngapi?
Wanadaisha 12 million 233,117.
12.
Nimemwambia nitoe kwa kampuni, hataki kunitoa. Na nitaki kwa kampuni, nitasaidika aje? Nikamwambia hakuna vile utanibuyia chai na hii ni KRA. Akaniambia ameenda amesolve. The following day akakuja akaniambia wamemaliza hiyo maneno, ambapo sijui kama walimaliza sababu hakuna document niko nayo inaonyesha kwamba alilipa. Ile document niko nayo hapa ni ile ya kuonyesha kwamba nilitumiwa barua kutoka DCI.
DCI walikutumia barua lini?
Barua walituma 26.
March 2025. Wakakuambia KRA kwanza walikutumia barua wakakuambia hujalipa, hujakuwa unakilipa KRA kuanzia
Yeah. Ya kwanza nilitumiwa 2018, nikawaforwardia.
ya kwanza
Ya pili ikakuja, it was 2022, nikawaforwardia, wakaniambia wamemaliza. Sasa ya juzi imekuja, ilikuwa mwezi wa, niko nayo hapa, ilikuja mwezi September
September.
hii mwaka.
KRA wanadaisha pesa ngapi?
Wanadaisha 12 million 233,117.
12 million.
12 million.
So since hii kampuni ifunguliwe haijailipwa KRA. Ukiangalia juu ya pesa ni mingi.
Sasa hata kama wanalipa siwezi jua kwa sababu ile document niko nayo inaonyesha 12 million hawajailipa.
So kampuni ni yako kwa sababu ilifunguliwa na document zako, lakini unawe ni mfanyikazi, walikuwa kama mfanyikazi huko ndani
Mfanyikazi yako afadhali kwa sababu mfanyikazi analipwa mshahara, mimi ninalipwa commission.
from 2012.
Yeah.
So KRA wakakupigia simu for the first time recently.
Recently wamenipigia simu wakaniambia wametuma barua kwa kampuni. Nikawaambia hakuna ripoti niko nayo.
Songa songa hapa.
Basi nika request wa mtu wa KRA akaniforwardia hiyo barua kwa WhatsApp yangu. Nilipoforwardiwa nikapigia Mchina. Mchina akanitukana.
Nikaona pengine alikuwa na mahasira zake, nikampigia the following day, it was on Saturday morning. Akaniambia I'm very evil, mimi ni shetani, nitapanishiwa na koti.
Wewe sasa.
Yeah.
Wewe Mchina?
Yeah. Sasa nimejaribu kutafuta njia ya kusaidiwa sijapata, ambapo ninaona watu wakisaidiwa hata na governor, wengine wanasaidiwa na akina Mike Sonko, amesaidia watu wengi. Mimi hata sijui ni nani anaweza nisaidia hapa. Hata wakati nilipata shida, I lost my mom and my dad at the same time, but hakuna kitu nilisaidiwa.
Songa mbele kidogo. Aha.
Nilipopoteza wazazi at the same time, mama na baba wakakufa wote. Ile pesa nilitumiwa kama kampuni ni 2000 peke yake.
2000.
Yeah. Na kurudi after nimemaliza matanga, ananiuliza mbona nimekaa hivyo. Sasa ile kitu nataka peke yake ni kusaidiwa.
So KRA wamekuambia nini sasa? Wamekuambia ulipe hiyo pesa lini?
KRA wanataka pesa.
12 million.
Yeah.
Na this
Sababu wanajua mimi ndio mwenye kampuni na pini ni yangu imetoa pini ya kampuni. Yeah. Na nikiita Mchina nimwelezee ananitukana.
So Anakutukana?
Yeah.
Lakini akiendanga huko
Na hiyo kitu wakati nilipeana ripoti kwamba imefika 12 million na ninafuatiliwa, hata accountant mwenyewe alinitafuta na gari ambayo si yake, si ya kampuni, akaniambia tukutane, ako na gari ambayo si yake. Nikatoroka.
Ukatoroka. Songa hapa hivi.
Nikatoroka. Mchina ananiambia nitoke kwa kampuni, pini yangu iko na deni, nimemwambia nitoe kwa kampuni, hataki kunitoa. Na anitaki kwa kampuni, nitasaidika aje?